Hatimaye shauri la jinai namba 105 la mwaka 2021 nalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura limefikia tamati katika hatua ya usikilizwaji. Shauri hili lilifunguliwa mnamo Julai 16 mwaka 2021 na kuanza kusikilizwa mfululizo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mnamo Julai 19 mpaka hivi sasa ambapo limefikia tamati likiwa limesikilizwa kwa muda wa siku takribani 40. Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa kutumia silaha, makosa ambayo wanadaiwa kuyatenda Februari 9 mwaka huu eneo la jijini Arusha. Katika kesi hii upande wa jamhuri ambao ndio waleta mashtaka ulikuwa ukiongozwa na jopo la mawakili wanne, ambapo wakili mkuu wa serikali alikuwa ni Tumaini Kweka, ambapo upande wa utetezi palikuwepo na mawakili sita wakiongozwa na Duncan Ohola. Katika kesi hii upande wa jamhuri wenyewe ulileta mashahidi 11 na vielelezo 8, huku upande wa utetezi ukija na vielelezo vitatu pamoja na mashahidi watatu ambao pia mashahidi hao ni washtakiwa katika kesi hii. Na kilichosalia kwa hivi sasa, hakimu Odira Amoro ambaye ni hakimu mwandamizi, huyu anaisikiliza shauri hili katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, amewataka mawakili wa pande zote mbili kuwasilisha masalimisho ya mwenendo wa kesi katika kipindi cha juma moja. Shauri hili linatarajiwa kutolewa hukumu yake mnamo Oktoba mosi mwaka huu. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.
Mimi naitwa Duncan Ola, nilikuwa wakili kiongozi wa mawakili wote. Kesi imeenda vizuri, imekuwa kesi ndefu, imekuwa na kesi yenye changamoto nyingi, ndio maana mlikuwa mnasikia mara PO, mara objection, mara nini, lakini hiyo ni hali ya kawaida kwenye kesi yoyote yenye changamoto kama hii. Kinachofuata sasa, tunaenda kuandika masalimisho au kwa lugha ya kigeni submissions, ambapo tumepewa wiki moja kila upande ili tuweze kuleta majumuisho ya kile tulichokiona sisi. Upande wa serikali pia wataandika kile walichokiona, walichokielewa juu ya hii kesi na kuweza kujaribu kumshawishi hakimu, kujaribu kuishawishi mahakama kwamba judgment inatakiwa iwe namna gani.
Kwa upande wa Jamhuri, kama mlivyoona, ni kesi iliyochukua zaidi ya siku 35 katika usikilizwaji wake. Na upande wa Jamhuri tulikuwa na mashahidi kama mlivyoona 11, na tulikuwa na vielelezo 8 ambavyo vyote tulitoa mahakamani. Tukio hili lilitokea katika mkoa wa Arusha, sio katika wilaya ya Arusha. Mahakama ya Arusha kama tulivyoeleza ina mamlaka katika wilaya ya Arusha tu, lakini mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ina mamlaka katika mkoa wote wa Arusha. Ndio sababu ya msingi. Na tunajua kwamba mahakama zinakuwa na mamlaka kuendana na eneo ilipowekwa kisheria, na kwa mujibu wa sheria za mahakama ambayo tunasema ni Magistrate Court Act, mahakama ya wilaya ya Arusha ina mamlaka katika wilaya ya Arusha na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ina mamlaka katika mkoa wote wa Arusha. Hiyo ndio sababu ya msingi na ya kisheria kuomba shauri lile tulitoe katika mahakama ya wilaya na tulete katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.